Ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa. Vile mnajua, Rais William Ruto yuko na ziara rasmi katika taifa la Tanzania. Sasa Rais William Ruto amekasirika akiwa Tanzania na kumzomea rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan hadharani kumeharibika. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari zinaonyesha wazi kwamba amiri jeshi mkuu wa Kenya Ruto amegeuka na kumzomea Samia Suluhu Hassan kwa kumwanika mbele ya dunia. Kivipi? Because I don't want to repeat myself, nitazungumzia juujuu. Ruto alikwisha tangaza kwamba kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta eneo la Tanga. Samia akasema ajui. Sasa baada ya masaa machache kupita, Rais Ruto alipopata fursa ya kuzungumza alionyesha hasira yake, naye akatoa mzomo kwa kusema ya kwamba laiti angalijua angalitangaza kiwanda hicho kujengwa Tanga, Tanzania, angetangaza kiwanda kijengwe Kenya kule Mombasa. Naomba tumsikize kwa sababu sauti yake, matamshi yake yataunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize rais wetu William Ruto.
Tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga, nimeambiwa ya kwamba imewakera kiasi. Ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa nini Ruto alitoa matamshi ya aina hiyo kwamba angejua kuna baadhi ya wale ambao wangekerwa na matamshi yake aliyoyatoa hapo awali, angetangaza kiwanda hicho kiweze kujengwa Kenya, Mombasa? Number one, sababu ya kwanza iliyosababisha yeye kukasirika na kusema hivyo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikana ama alimwanika hadharani kwamba hajui hayo mambo, hakukuwa na maelewano. Tusikize.
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.
Sasa huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kusema mimi Ruto ulienda ukatangaza kwamba kutakuwa na ujenzi wa oil refinery, mimi sielewi, labda ufanye ufafanuzi ili tuweze kuelewa. Na Ruto had promised that there is a program between Kenya and Tanzania to have a joint oil refinery kule Tanga. So wakati Samia aligeuka na kusema mimi sielewi, na Ruto unajua ni papo hapo, na yeye akamwendea ghafla akasema ningejua ningetangaza ijengwe kule Mombasa, Kenya. Lakini nani sasa anazungumza ukweli halisi wa mambo? Kuna ujenzi wa oil refinery kujengwa pale Tanga, ama ni ahadi zile za ambazo haziwezi kutimizwa? Sielewi. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo liliweza kusababisha Ruto kurespond na yeye to Samia Suluhu Hassan ni kwa sababu alimkana hadharani. Number two, huenda it is impossible to have oil refinery Kule Tanga. Kuna uwezekano hamna ujenzi ambao utaanzishwa ama utaendelea kwa sababu kuna gharama ya juu ya maisha. Ikumbuke ya kwamba sasa hivi hata tuseme taifa fulani litoe hela kidogo, kama ni Kenya, Tanzania litoe hela fulani, sisi wote tunakumbwa na madeni. Sasa hivi Kenya ina deni zaidi ya trilioni 10 na Tanzania iko na deni zaidi ya trilioni 110. Kwa hivyo kuna uwezekano hakuna usaidizi wa hela kati ya mataifa haya mawili kwa sababu wanang'ang'ana kulipa madeni. Sasa hivi Tanzania hiyo iliweza kuambiwa ya kwamba hakuna misaada itatumwa Tanzania kwa sababu bunge la Ulaya lilisema ya kwamba hakuna uwezekano wa kufadhili udhalimu ambao unaendelea chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan baada ya watu kuuawa katika taifa la Tanzania, jambo ambalo liliweza kusababisha Marekani kuondoa usaidizi wa kutuma misaada Tanzania. Hata waliweza kufunga nini? Visa. Hakuna kwenda Amerika. Namba 2, Canada ikaondoa kutuma misaada katika taifa la Tanzania. Na wao walisema liwe liwalo, liwalo na liwe, misaada yetu tunaelekeza mataifa mengine. Namba 3, Uswidi, ukipenda Sweden. Na hayo ilitangaza ikasema ya kwamba liwe liwalo, hatuwezi kutuma misaada Tanzania kwa sababu kwa kile ambacho tumeona. Na hata Umoja wa Mataifa wakishikana na bunge la Ulaya wakasema ya kwamba, wakatoa amri, we Samia Suluhu Hassan, enda umwachilie Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, kwa sababu yuko gerezani Ukonga kwa zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu alitiwa mbaroni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka jana 2025 ili asiwanie kiti cha urais. Amri ikatoka pale, muachilie na akabidhiwe huduma za matibabu na akubaliwe aende kuonana na familia yake. Lakini Suluhu akashupaza shingo, hakumwachilia hadi sasa hivi yuko kule ndani. Ndio maana wakasema hatuwezi kutuma misaada Tanzania. Kwa hivyo ukosefu wa misaada, sasa Suluhu anaona sio rahisi kufanikisha shughuli ya ujenzi wa kiwanda hichi cha kusafisha mafuta nchini Tanzania kule Tanga. Nilisikia huyo Samia, rais wa taifa jirani, akisema ya kwamba anamfundisha rais wetu William Ruto tabia ambayo sio halali, kwa kusema ya kwamba hao vijana wa Gen Z wapigwe, wakianza kuleta maneno hapa tunawapiga hapa na wewe uwapige ukiwa katika taifa la Kenya ili tutulize mawimbi. Lakini unajua kati ya Kenya na Tanzania ni kama giza na nuru. Kenya kuna katiba, Tanzania hakuna katiba. Ile ya mwaka 1977 ya Tanzania inaruhusu uongozi wa kimla.